Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu cha Cash Flow Quadrant, alielezea njia nne ambazo watu huwa tunaingiza pesa au watu huwa tunaingiza kipato katika maisha yetu ya kila siku. Njia namba moja ni kuajiriwa na kampuni au kuajiriwa na serikali. Hii imekuwa ni njia ambayo mabilions ya watu katika huu ulimwengu wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato. Lakini njia namba mbili ni ya kujiajiri wewe mwenyewe, self employment. Watu wengi wamekuwa wakijiajiri wenyewe na kujiingizia kipato au kujiingizia faida wao wenyewe. Lakini njia namba tatu ni kufanya biashara. Tumeona kumekuwa kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi tofauti tofauti katika biashara zake. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kuingizia kipato kupitia hiyo njia nambari tatu. Lakini njia nambari tano ni kuwekeza, na hii ni njia ambayo ni bora na pendwa zaidi, ambayo itakuingizia pesa nyingi sana pasipo wewe mwenyewe hata kutambua kwamba inakuingizia pesa. Sasa watu wengi huwa hawawekezi, watu wengi huwa wafanye biashara. Ni kwa nini? Kwa sababu katika hivi vitu viwili kwanza vinakuhitaji wewe uweze kubadilisha mindset yako, yani uweze kubadilisha ufahamu wako. Na badilishaje ufahamu wako? Cha kwanza ni kwamba watu wengi ambao huwa wanakuwa wanaajiriwa au wanajiajiri ni watu ambao huwa wanaogopa riski, lakini kuja katika kufanya biashara pamoja na kuwekeza, kwanza inakubidi uwe na emotional intelligence ya kuweza kuzichukua riski tofauti tofauti ambazo utazikuta katika maisha yako. Langu jina ni Mwananyunyi Jacob. Keep following, keep liking, keep subscribing my channel. Trust me, you are the winner. Have a nice time. Thank you.